Bwana, live kutokea pande ya Masaki, sehemu ambapo tumekuja kwa ajili ya kusherehekea mwaka mpya na mambo kadhaa ambayo yanaweza kutokea hapa. Sisi tumekuja kwa ajili ya kuyakava. Of course, ukiongelea mwaka mpya ama sikukuu za mwaka mpya ni sherehe ambazo wengi huwa wanapenda kuwa maeneo ya bata, wengine wanakuwa maeneo ya kanisani, na sisi tukasema tutakuwa tunakupa updates kutokana na maeneo tofauti tofauti ambayo watu watakuwa wanakuwepo. Tuzungumze nao, wao wazungumze kwa upande wao feeling ambayo wanayo akizungumzia mwaka mpya na nini na vitu vingine kama hivyo. So tunapiga nao story live kupitia Mwananchi Digital. Wacha tupige story na baadhi ya watu ambao wapo wanapatikana hapa kwa siku hii ya leo. Tutazungumza nao, tutaongea nao kwa upande wao wanasemaje, lakini mwaka 2022 kwao ilikuwaje, mwaka 2023 nini ambacho wanakitarajia. Mimi naitwa Mbuda BM, asante kwa Chief Bwela, lakini pia asante kwa Mwananchi Digital, lakini pia asante kwa wote ambao wamekuwa na sisi kwa mwaka 2022. Acha tuanze kupiga story na watu. Karibu bwana. Inakuwaje mzee wangu?
Fresh kabisa.
Bwana, kwanza kabla yote happy new year mzee.
Ah, na kwako pia.
Bwana, nataka niambie kitu kimoja. Unajivunia nini mwaka 2022 na kipi ambacho unahisi 2023 kitabadilika kwako?
Ah, najivunia mwaka 2022 kwa sababu nimeishi katika sehemu mbili tofauti. Nimetoka advance nimekuja chuo mwaka 2022. Ah, mwaka 2023 na expect mambo mengi pia. Kwa sababu nimeanza mambo ya chuo sasa nipo karibu na uhalisia kabisa na maisha mtaani. Kwa hiyo na expect mambo mengi zaidi.
Ikitokea uambie mtu bwana, sikiliza, mimi nataka nikupe ushauri mmoja tu kuhusiana na mwaka 2022, 2023 ambao umeanza sasa hivi dakika kadhaa ambazo zimepita, utawaambia kitu gani?
Ah, mimi nadhani kwamba bado kama ni spirit mtu anayo kutafuta, hajapata 2022 atapata 2023. Hiyo natumaini. Yes, asikate tamaa.
Bwana, asante sana. Nani jina lako?
Jina anaitwa Vincent Papene.
Bwana Vincent, shukrani sana ndugu yangu, endelea kula bata au sio?
Ah, okay, poa poa.
Bwana, 2023 mwaka umeshaanza, dakika kadhaa ambazo zimepita sasa hivi. Mambo yanakwenda vizuri kabisa. Mrembo anakuja hapa, anakuja ili nizungumze naye kwa siku hii ya leo. Sijui naelewa vizuri eh? Mambo ni mazuri. Karibu. Mambo mzima?
Poa, mzima.
Happy New Year.
Oh, thank you, you too.
Asante. Nani unaitwa kwanza jina lako?
Naitwa Grace.
Grace. Grace, mwaka ndo tayari umekwisha anza hivi kwa maana mwaka 2023. Mwaka mpya tumeusubiri muda mrefu.
Yes. Oh, sana.
Niambie kuhusu 2022 ulikuwa mwaka gani kwako?
So far mzuri kwa sababu kitendo cha kumaliza nikiwa na afya njema pia ni jambo la kushukuru Mungu, familia iko vizuri, ndugu jamaa, marafiki, so it's been a good year.
Jambo gani ambalo unalikumbuka liwe zuri au baya kwa mwaka 2002, yani 2022 ambalo unalikumbuka kweli kweli, yani nikilikumbuka naona da lilinipa furaha au lilikupa huzuni, liwe lolote tu.
Jambo nalokumbuka, I don't know, yani labda sana sana on a personal level, yani binafsi, yani ni mwaka ambao nimekuwa sana as a person individually, yeah.
Ukiambiwa u scale mwaka 2022 kutoka 1 mpaka 10 utaupa nafasi ya ngapi?
7.
7 eh?
Yeah.
Kuna mengi yamefanikiwa.
Yep.
Niambie expectations zako kuhusiana na mwaka 2023.
2023 sana sana nategemea vitu vizuri, yani niko very positive na imani utakuwa ni mwaka mzuri sana kwangu.
Upata nafasi kumshauri mtu chochote kuhusiana na mwaka 2023, utamwambia nini chochote?
Just be you, usiwe una expectations nyingi sana kwa sababu utakuwa disappointed. So one step at a time, kila kitu kinaenda kwa wakati.
Okay.
Yeah.
Asante sana Grace. Endelea kula bata.
Okay, thank you. Haya, poa, asante.
Bwana, mambo ni mengi, watu wanazidi kuingia maeneo tofauti tofauti. Of course ile eneo ambalo tuko The Dome Masaki, na kubwa ambao kinafanyika hapa ni watu wamekuja kwa ajili ya kusherehekea mwaka 2023 ambao umekwisha ingia dakika kadhaa ambazo zimepita. Of course mambo mengi yanaendelea, watu wanaendelea kuingia, stories zinapigwa za hapa na pale, watu wanaendelea kupongezana na mambo mengine mengi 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 ambayo yanaendelea kutokea hapa Masaki. Wengine wanakuwa maeneo tofauti tofauti, kuna wale wanaokuwa viwanja vya bata, kuna wengine wanakuwa katika maeneo ya nyumba za ibada na sehemu nyingine nyingi, lakini kwa sisi tumeamua kuja hapa, wengine wako upande mwingine, ili mradi tuhakikishe tunakupa updates ya ujue kwa mwaka 2022 kwa upande wako imekaaje, michongo iko vipi na vitu vingine kama hivyo. Mwamba, karibu sana ndugu yangu. Bwana, kwaje?
Fresh vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Bwana, kwanza happy new year mzee.
Yeah, na happy new year to you, man.
Bwana, nashukuru sana. Tuzungumze vitu kadhaa. Niambie kuhusu mwaka 2022 na ulivyokuwa kwako.
Kusema kweli mwaka 22 it was great. It was a great year, mambo mengi yalitokea.
Mema na mabaya, lakini mema imejaribu ku overweight the bad. So naweza kusema kwamba mwaka 2022 was a great year.
Vipi expectations zako kwa mwaka 2023 pia?
Expectations zangu zipo high kwa sababu nimekuja kujua like my differences za mwaka huu. So like mwaka huu ambao tushaingia right now, najua kwamba naweza kujua, naweza kutofautisha kati ya vitu ambavyo nimefanya back, now I can make it a new. Unajua naweza kufanya vitu vipya zaidi.
Okay. Kwa vijana ambaye anarika kama la kwako, ikitokea umepata bahati ya kumshauri kuhusiana na huu mwaka mpya ambao unaanza, utamwambia kitu gani?
Chukua muda wako, kaa chini, tafakari vitu ambavyo unataka kufanya na nani unataka kuwa katika maisha yako, kwa sababu kusema kweli it's never too late unajua ku reconcile juu ya maamuzi yako ambayo unayo, kwa sababu ukiharakisha washangaa unaweza kujikwaa hapo tena unaangukia pua.
Bwana, shukrani sana. Nani jina mzee?
Naitwa Huge Ken.
Ehe, bwana maneno yanazidi kuzungumzwa hapa, ushauri bila shaka umepata. Bwana, nashukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Bwana, endelea kula bata, tutakutana humo ndani, au sio?
Sasa.
Bwana, live kutoka Mwananchi Digital, taarifa zinaendelea kukuletea kwa mwaka 2022. Tumejipanga kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea kila kitu kizuri, si mnaelewa vizuri eh? Na huu ni mwaka ambao bila shaka ulikuwa ni mwaka ambao kuna waliofanikiwa, kuna ambao hawajafanikiwa, lakini kama hukufanikiwa kuna step tu utapiga, si unaelewa vizuri eh? 2022 ulikuwa ni mwaka ambao ulikuwa na mambo mengi sana, lakini 2023 ambao umeanza sasa hivi bila shaka utakuwa ni mwaka ambao ni mzuri pia. Bwana, karibu sana ndugu yangu. Yo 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 yo. What's good? Inakuaje?
Good, bro.
Kama kawa.
Sawa.
Bwana, kwanza nataka uniambie vitu kadhaa kuhusiana na mwaka 2022. Ulikuwaje?
Naweza kuongea Kiingereza?
Definitely.
All right. First of all, I would like to say congratulations, everyone, to survive till 2023 because it was a very tough time for every one of us, right? Yeah, so I'm really happy that we survived, and I wish everyone a very happy new year. And very, like I feel like spreading positiveness. Yeah, so everyone be positive, and let's see that we make it to 2024 successfully again.
So ikitokea if you get a chance to give an advice to some people about 2023, what would be your advice?
Okay. Just be yourself because you know it's very hard right now in this generation to be yourself because right now in the generation of social media, everyone copies each other, and that's how they feel, like is uplifting them, but it's not. So I'm just trying to say, people, be yourself. Whatever you feel like, achieve it, do it right now, rather than regretting it in future.
Okay.
So yeah, best of luck.
Scale 2022 from 1 to 10.
Scale what? 2022.
2022 from 1 to 10.
It was very successful because I actually got a chance to work in a couple of series, a Bongo series over here, and I've also done one movie successfully with a director called Mtitu Sawa. So yeah, 2022 has been treated me very nice. So I'd say, yeah, it was, you can say 10 out of 10. Yeah, positive.
Thank you. Thank you.
All right, man. Thank you so much.
Happy New Year.
I appreciate it. Happy New Year, everyone. Yeah.
Bwana, kutokea pande tofauti tofauti. Uncle. Ehe, unamjua Brian Simba wewe? Ankali.
Wema bro.
Bwana, kwaje?
Ni gani kama kawa?
Muda mrefu ndugu yangu hatujaonana.
Happy New Year kwanza.
Bwana, nashukuru sana kwanza na wewe pia ndugu yangu. Long time.
Yeah, long time man. Bisha nyingi.
Tuambie 2022.
Yeah.
Tuambie ulikuwa mwaka gani kwako?
Ulikuwa ni mwaka tofauti. Ulikuwa ni mwaka tofauti, ni mwaka ambao sijafanya sana music, lakini ni mwaka ambao nimegombania kombe, nimegombania ugali, yani alhamdulillah Mungu amefanya mambo mengi sana. And we out here tunaanza mwaka kama hivi, we're doing music, we're doing shows. Yeah.
Tuambie ukiambiwa kwa matarajio yako mwaka 2023 nini ambacho unakiona?
Yeah.
Kila sehemu, lakini pia inabidi tuzungumzie kuhusiana na music.
Oh, definitely.
2022 umekuwa kimya, tuambie kuhusu 2023.
Unajua definitely, unajua kwanza kitu cha kwanza ni kwamba Kila mwaka the dream, the goal is to level up. Mtu yote atakayemuuliza anataka ku level up. Kile kitu alichofanya mwaka jana afanye kikubwa zaidi. Mimi kiukweli ni kwamba naona every time when I do music I level up. Kila nikifanya muziki I level up. The type of music I do, type of shows ambazo tunafanya, the type of features ambazo tunafanya, kuna international features nyingi, nita introduce ngoma mpya hapa leo ili watu wapate vionjo. It's gonna be a good year. Yani sawa, I've been quiet kwenye media lakini I've been working and utaona matunda mengi tu mwakani.
Bwana anko, nakushukuru sana. Bila shaka tutazungumza mambo mengi. Baada ya kuintroduce ngoma tutakuhitaji tena, tukutane kwenye chimbo letu tuzungumze.
Hamna neno bro, anytime, hii ni familia, go anytime bro.
Bwana, shukrani sana.
Shukran sana bro.
Bwana, anaitwa Brian Simba Anko ambaye kwa mwaka 2022 pia ulikuwa mwaka fulani hivi hatukumsikia sikia sana, lakini hatimaye tumeweza kumsikia. Karibu dada. Mwaka 2022 mwaka wa urembo, mambo mzima.
Poa, mi mzima.
Niambie kitu kuhusiana na mwaka 2022.
To me mwaka 2022 ilikuwa kidogo niseme ni nzuri, afu ni mbaya. Unajua hamna kitu ambacho hakina shida, eh? Yaani kulikuwa kuna ugumu ugumu, lakini thanks God kwamba tumepita, tumeshavuka tayari.
Na matarajio yako ni nini kwa mwaka 2023, mwaka ambao umeanza dakika kadhaa tu zimepita kutoka sasa?
Matarajio ni kwamba I should have all happiness, niwe tu na furaha, enjoyment, niendelee kula bata, niendelee kupata pesa, basi.
Vijana wenye umri kama wako, ukiambiwa uwape ushauri, utawaambia kitu gani kwa mwaka 2023? Ushauri tu.
Ushauri wa kwenye nini sasa?
Chochote tu, wataka chochote tu, waambie chochote tu kwa mwaka 2023.
Mi nawashauri kwamba wale bata, wafanye mapenzi kwa sana. That's all.
Wasisahau.
Wasisahau hilo, hilo ni muhimu. Yeah.
Okay, sawa. Nani jina?
Naitwa Jessica Mfinanga.
Jessica Mfinanga. Jessica, asante sana.
Haya.
Bwana, bila shaka mambo mengi yamezungumzwa, umeona namna ambavyo watu wanaendelea kuingia, vibe na kwa kali, wasanii kadhaa wanaendelea kufanya performance na vitu vingine kama hivyo. Mimi bwana, nadhani sina ambalo naweza kuendelea kulifanya tena kuanzia hapa. Narudisha kijiti tena kwenu wananchi. Mwaka 2023 ndio kwenye comment tuambie nini ambacho nakitarajia, nini ambacho nakiona kitafanikiwa, nini ambacho kwa mwaka 2022 kama kilikuwa changamoto hivi, lakini sasa hivi unaweza ukakifanya na kikanyoka. Mimi naitwa Mbundo BM, shout out kwa my nigga Chief Bwela. Mwaka 2022 tumezurura baba, tumepambania kombe. Shout out kwa mwanetu pia, mwanetu Juma. Ehe, hao watu walikuwa wanakuja hapa. Juma ndio alikuwa anahakikisha mchongo na kwa sawa. Mzee baba.
Yeah, ni aje Shwari kabisa.
Vipi mwanangu? Bwana, niambie 2022 imekuwaje kwako, lakini pia kwa haraka zaidi utatuambia pia 2023 unautarajia nini?
Bwana, 2022 kwangu ilikuwa mwaka wa mafanikio, nimeachieve vitu vingi sana na nashukuru Mungu kwa vile ambavyo nimefanikiwa. Lakini 2023 bwana, nimejipanga vizuri sana na tunakoelekea naenda kushinda vile vitu vyote ambavyo navitamani.
Mawe. Kwenye mafanikio tunahusisha na ile fanikio letu lile.
Mawe. Kila kitu, kila kitu lazima unyama usike.
Bwana, asante sana bwana. Bwana, shukrani kwa wote ambao wanatazama. Mimi naitwa Mbuda BM. Till next time, I'm out. Sasa unafanyaje? Unaishi?